Karibu tena. Kenya imepokea msaada wa vifaa vya matibabu vyenye thamani ya shilingi takriban milioni 65 ili kupiga jeki sekta ya afya. Msaada huo kutoka serikali ya Ujerumani inajumuisha kliniki tatu tamba, kliniki nyingine nne na majokofu ya safari. Vifaa hivyo vitasaidia katika utoaji wa chanjo haswa maeneo ya kaskazini mwa Kenya. Waziri wa Afya humo nchini Susan Nakhumicha amesema msaada huo utachangia mchango wa afya kwa wote, huku mkewe Rais Rachel Ruto akisisitiza vifaa hivyo vitasaidia kuhakikisha watoto wote wanapata chanjo wanazostahili.
To working together with partners, like-minded partners, to ensure that we improve the health services of Kenyans. And our commitment has gone to the extent that now we have legislation that will force all of us to work together. In the primary health care bill, we have what we call a primary care network. In a primary care network, it does not matter whether you are a private hospital, a faith-based hospital, or a public health hospital. We are putting you in a situation where you must work together in that primary care network to provide services for Kenyans.
Today represents a significant step in bringing healthcare services closer to those in the far-flung areas who normally have to travel long distances to access medical services. Given the arid and semi-arid nature of these regions, the donations will boost healthcare access in these counties by bringing services closer to the people.